Wanabunge wa Kenya, TikTok sio mahali inanipea kazi, lakini mimi naambia Bwana William Ruto, TikTok imefungulia vijana wengi job opportunity, na TikTok imekuwa njia ya kutupatia information kwa urahisi sana.
Na haraka.
Sasa mimi sijui kwa nini una ban TikTok. Uliban SportPesa. Matimu zenye zilikuwa zinahifadhiwa na SportPesa ikaenda hivyo. Saa hii mmeanza kuban TikTok. Mbona mkuban ile gine, ile Worldcoin, ile Worldcoin man yenye mlikuwa mnaenda mnapekua macho hivi moja. Watu wa TikTok watu wakuwe wanatoa tax,
KC.
Ndio kazi itaenda.
lakini juu tunatumia hiyo platform iko na watu wengi ku advertise.
Kimbikimbi naomba kazi.
Siombi kazi.
Unaomba kazi TikTok.
Kamau, Kamau, tutakosana.
Unaomba kazi TikTok. Government, Kimbikimbi naomba.
Mimi siwaombi, lakini nawaambia eri muweke hata kama ni tax ya TikTok,
Utalipa.
Waban TikTok bwana.
lakini msiban TikTok.
Sisi hatutaki TikTok.
Sasa mwenye anaongea hapa amepata bibi kwa TikTok. Huyu ako na bibi kwa TikTok.
Hatutaki TikTok bwana.
Huyu mfupi anaitwa Babu wa Gine.
Eh?
Huyu babu wa Umoja amepata bibi nyanya mzee kwa TikTok.
Government, hatutaki TikTok.
Mnasema nini bwana?
TikTok inafanya tukutane mama mzee.
Government msiban TikTok. Asanteni sana.
Hatutaki TikTok.
Aurumo bwana, wadhi bwana waol.
Nimalizie.
Sawa, twende basi.
Kwa majina ni Jiji Boy, kijana wa Gideon Moi. Nimesikia government mko na mpango ya kuban TikTok. Sasa mkiban TikTok, mimi nauliza, hii TikTok ilikuwa inakuza talent. Hapa TikTok ndio mtu unaweza uza hata mawe yako, nyanya yako, mboga yako. Sasa mtu kama Kimbikimbi ataenda wapi? Surely. Mtu kama Nuru Okanga atakula wapi?
Wacha ujinga, kwani naishi ndani ya TikTok bwana?
Tutaenda wapi?
Wataenda wapi?
Bwana, kama unapiga press, kwani naishi ndani ya TikTok?
Tunajua Kimbikimbi utakula wapi TikTok nikibaniwa.
Wacha waban, si ilikuwa nia yao.
Sasa nataka kuambia government mtuachie TikTok, ndio mali tunaona hata hawa warembo wetu TikTok ndio mtu anaona kitu mzuri pale.
Bwana, wacha usifanye example na mimi. Kama ulioa bibi ukatoa, ukitoa kwa TikTok, wachana na mimi.
Kimbikimbi najua unakula TikTok. Uta unblock wapi?
Nakula TikTok.
Uta unblock sewage wapi kama si TikTok una advertise kublock cho?
TikTok wenye wanakula TikTok kwenda huko, wewe ongea chenye unaongea.
Sasa government muone Kimbikimbi na Nuru Okanga huruma.
Wacha kuniita bwana.
Hao watu watakufa njaa.
Nani, wacha kuniita, wacha bangi bwana.
Na Wakenya wengine wenye wanafanya biashara TikTok na wenye wanakuza talent, wenye wana nini talent through TikTok.
Uko kwa press bwana. Uko kwa press. Jiji Boy, uko kwa press. Hii sio jokes. Una address nation bwana.
Hii si jokes, najua na kutetea.
Unanitetea nini bwana? Wachana na mimi. Usiniite tena jina.
Asanteni sana.
Hebu leta microphone.
Sawa, asante sana. Mimi nasema hivi. Asante. Mimi nasema hivi, kwa majina ni Kamau wa Kisumu. Kwanza kabisa mimi nafurahia hii story ya TikTok. Hii TikTok imefanya Kimbikimbi ameona Mombasa.
Bwana, ongea kitu ya maana.
Huyu jamaa angekufa kama hajaenda Mombasa.
Ongea. Ongea kitu ya maana bwana.
Sasa hii TikTok yenye imefanya huyu jamaa ameenda Mombasa. Hii TikTok imefanya Kasipul akanyaga Mombasa.
Amepanda ndege.
TikTok ndio gari nilikuwa naenda nayo Mombasa.
Government, ban hii TikTok. Ban hii TikTok. Hii TikTok ninaona Kimbikimbi amekuwa celeb sana.
Asante, asante.
Na mimi naambia huyu jamaa, kazi yako imeisha, hii serikali imejua venye atakumaliza.
Asante.
Na bado hatujaona faida hadi saa hizi.
Haya, asante.
Uchumi bado ni ile ile tu. Kila kitu bado imepanda. Hakuna kenye imepungua hadi saa hizi. Na unasema saa hizi sasa watu wanataka kwenda handshake. Handshake ya nini sasa? Sasa mimi naambia Raila Amolo Odinga, wacha Ruto afanye kazi yake. Kama watu hawezi rudi barabara kwa in peace, wafanye peaceful demonstration. Wacha watu wafanye kazi yao na wacha Ruto afanye kazi yake. Na kwa haya machache, mimi sina mengi. Asanteni sana na Mungu akubariki.